Vyanzo vya habari vimeripoti kuwa jeshi la Ethiopia limesonga mbele katika eneo la Tigray na kudhibiti tena mji wa kihistoria wa eneo hilo. Kwa mujibu wa shirika moja la habari, jeshi la Ethiopia kwa mara nyingine limechukua udhibiti wa mji wa kihistoria wa Lalibela wenye makanisa maarufu ya The Rock-Hewn Churches. Vyombo vya habari vya Ethiopia pia vimeonyesha picha za waziri mkuu wa nchi hiyo akizuru mji huo. Haijabainika ni lini hasa jeshi la Ethiopia lilitoa udhibiti wa mji huo ambao una umuhimu mkubwa kwa mamilioni ya Wakristo wa Orthodox. Mji wa Lalibela umekuwa ukitwaliwa na pande mbili zinazozozana kwa nyakati tofauti katika vita vinavyoendelea hivi sasa kati ya jeshi la Ethiopia na waasi wa Tigray. Vita huko kaskazini mwa Ethiopia vilianza Novemba mwaka 2020 wakati waziri mkuu wa nchi hiyo Abiy Ahmed alipotuma jeshi katika eneo la Tigray kukabiliana na kundi la Tigray People's Liberation Front TPLF, akiwashutumu waasi hao kwamba wameshambulia kambi za jeshi.
A la democracia y no que la exponga, que escuche más de lo que habla.
Kwingineko, mgombea wa mrengo wa kushoto Gabriel Boric ameshinda uchaguzi wa urais nchini Chile na kuwa kiongozi mwenye umri mdogo zaidi kuwahi kuiongoza nchi hiyo. Katika kile kilichotarajiwa kuwa kinyang'anyiro kikali, kiongozi huyo wa zamani wa waandamanaji mwenye umri wa miaka 35 alimshinda mpinzani wake wa mrengo mkali wa kulia Jose Antonio Kast. Boric aliwaambia wafuasi wake kwamba atajali demokrasia na kuahidi mageuzi katika mfumo wa uchumi wa Chile. Ataongoza nchi ambayo imetikiswa katika miaka ya hivi karibuni na maandamano makubwa ya kupinga ukosefu wa usawa na vilevile ufisadi. Ushindi wa Boric ulisababisha sherehe katika mitaa ya mji mkuu Santiago, huku wafuasi wake wakipeperusha bendera na kupiga honi za magari. Katika hotuba yake, Boric alisema anachukua kazi hiyo kwa unyenyekevu na nanukuu, hisia kubwa ya uwajibikaji, mwisho wa nukuu, na kuahidi na nanukuu, kupambana kidhabiti dhidi ya upendeleo wa wachache. Matokeo rasmi yalimpa Boric asilimia 56 ya kura dhidi ya 44 ya Kast. Kast alikubali kushindwa saa 1:30 baada ya kura kufungwa na karibu nusu ya kura kuhesabiwa. Wagombea wote wawili walitoa maono tofauti kabisa kwa nchi na wote ni watu wa nje wanaowakilisha vyama vya siasa ambavyo havijawahi kuwa serikalini. Chile ilikuwa nchi yenye uchumi imara katika Amerika ya Kusini na ina mojawapo ya pengo kubwa zaidi la kipato ulimwenguni, huku asilimia 1 ya watu wakimiliki asilimia 25 ya utajiri wa nchi hiyo kulingana na Umoja wa Mataifa. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.